Bana, hii ni Mwanahabari Digital, tuko na Karim Mandonga aka Mtukazi. Mtukazi, kwanza hongera kwa fursa hii uliyoipata, maana madili naona kama yamekunyokea mengi sana.
Aya bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, ndugu yangu, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Siku zote Mwenyezi Mungu hajawahi kuyumbisha. Yaani Mungu anapotoa fungu lake ujue ametoa. Kwa hiyo wakati huu najua kabisa Mwenyezi Mungu ameniangalia kijana wake Mandonga Mtukazi ni mtu ambaye kaniumba yeye na fursa amenipa yeye. Kwa hiyo namshukuru sana kwa juhudi zake Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wengine sasa wanaenda mbali kidogo, wanasema Mandonga anatumia nini? Mbona leo yuko hapa, kesho yuko hapa? Nini siri ya mafanikio yako?
Mimi naweza nikasema Mwenyezi Mungu ana nafasi yake. Unajua Mungu akupi vyote. Kuna baadhi atakunyima na kuna baadhi atakupa. Kwa hiyo yale anayoyachagua Mwenyezi Mungu kukupa, basi amini na wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio wakati wako na ndio jambo lako la kulikumbatia. Kwa sababu hawezi kukupa kitu ambacho kwako hakiwezekaniki. Saa hizi atakwambia wewe mjenzi wa magorofa, wakati huwezi kujenga gorofa, utakuwa amekupa nini? Atakuwa amekuonea tu. Ndio maana kila mtu anakuwa na fani yake, mwingine mwandishi wa habari, mwingine mchoraji, mwingine anaendesha magari, wengine wapiganaji, wengine waimba muziki, wengine waigizaji. Tuko wengi kwenye dunia, lakini kila mtu ana kitu chake ambacho anachokipenda au fani yake anayo ambayo anaipenda.
Kwa kifupi zaidi tuongelee kuhusiana na pambano lako linalokuja hivi karibuni. Wewe sasa kama Mandonga Mtukazi umejiandaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mandonga Mtukazi nimejiandaa vizuri kwenye pambano langu, na hili pambano wakae wakijua Mandonga Mtukazi lazima likafanya vyema tu kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu sasa hivi hili pambano limesimamiwa na DSTV, ndo amenidhamini Karim Mandonga Mtukazi, na hili pambano litaonyeshwa live na DSTV tarehe 25. Kwa hiyo Watanzania wote wakae wakijua naenda kukutana na Mganda Kenya na ngumi mpya nilokuja nayo. Sawa bwana, hiyo ngumi imetoka katika jangwa la Sahara. Inaitwa Mlunga Mbunga.
Inaitwa?
Inaitwa Mlunga Mbunga ambayo imezaliwa katika jangwa la Sahara. Hiyo ngumi akipigwa ya kichwa lazima afe. Na akifa maiti yake inapotelea angani. Familia inazika jina au kivuli. Mandonga Mtukazi.
Kwa hiyo unataka tuambie kwamba hiyo ngumi utakapompiga atapotelea pale jukwani.
Yaani lazima watu waone maajabu. Mandonga kwa nini kaonyesha maajabu kwa mara ya kwanza? Anampiga ngumi mtu anapotea katika jukwaa aonekane. Basi ndio wajue kabisa ile safari ya angani sasa imemfikia. Kwa sababu huyu anajiita Kenneth sijui nani, mimi nimembadilisha jina, nimemuita Lukia. Yaani huyu hana Kenneth wala nani. Mimi nimemuita Lukia moja kwa moja.
Sasa kwa kumalizia, nini ushauri wako kwa mashabiki sasa kuhusiana na pambano lako linaloenda kutokea hivi Kenya hapo?
Yeah. Mashabiki, mimi ninachosema siku zote huwa sichoke. Kila mmoja anaona maono yake ayatumie, kwa sababu yupo mwingine asompenda Mandonga na yupo mwingine anamkubali Mandonga. Kwa hiyo wote wanaonikubali siwezi nikawajua, na wote wanaonipinga siwezi nikawajua. Ila nikiona watu wanasherehekea, mimi najua wote hao timu Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo yule ananiongelea mabaya mshabiki wangu, akae akijua nachukua nyota yake natumia. Ila wakawa wakijua kabisa pambano hili ninachoahidi mashabiki wangu, yani atake huyu Rukia anapigwa, anataka anapigwa. Mandonga Mtukazi hajawahi feli. Ndio maana nikawaambia kabisa, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu.
Basi poa, shukrani sana.
Asante sana kwa hilo.